Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, Chadema haitakufa, haitakufa. Hakuna chama cha siasa nchi hii ambacho kina uwezo wa kuita wanachama wake kama ninyi, wakiwemo kina mama na wazee wetu waliosimama humu wenye umri wa zaidi ya miaka 70, wako humu na waona, wakatoka majumbani mwao bila kulipwa, wakaenda kwenye kikao bila kulipwa, halafu mwishoni tena wanachangia chama. Hicho chama hakipo kwenye nchi hii. Sisi Chadema tuna tabia zetu za kipekee, haziko kwenye chama chochote. Utatuuaje? Ili utuue, uwe vinasaba kwa kutumia mahakama kama inayotumika sasa hivi, kwa kutumia jeshi la polisi kama wale wanaokaa pale Kisutu wanapiga watu wasiende mahakamani. Umempiga asiende physically, lakini moyoni akili yake iko mahakamani. Kwa kutumia msajili wa vyama kama aliyeunda kesi mwenyewe akampa mtu kwa kumuita ni mwanachadema, na huyo mtu mwenyewe huwa anatangatanga kwenye vyama vingine, akisikia mkutano si wa Chauma anaenda mikutano ya ndani ya Chauma, anaenda mikutano ya hadhara ya Chauma, eti huyo ndio ametufungulia kesi kwa msajili, eti ni mwanachama wetu, na mikutano ya Chadema haji. Kwa kumtumia huyo huwezi kuiua Chadema. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, Chadema haitakufa, haitakufa. Hakuna chama cha siasa nchi hii ambacho kina uwezo wa kuita wanachama wake kama ninyi, wakiwemo kina mama na wazee wetu waliosimama humu wenye umri wa zaidi ya miaka 70, wako humu na waona, wakatoka majumbani mwao bila kulipwa, wakaenda kwenye kikao bila kulipwa, halafu mwishoni tena wanachangia chama. Hicho chama hakipo kwenye nchi hii. Sisi Chadema tuna tabia zetu za kipekee, haziko kwenye chama chochote. Utatuuaje? Ili utuue, uwe vinasaba kwa kutumia mahakama kama inayotumika sasa hivi, kwa kutumia jeshi la polisi kama wale wanaokaa pale Kisutu wanapiga watu wasiende mahakamani. Umempiga asiende physically, lakini moyoni akili yake iko mahakamani. Kwa kutumia msajili wa vyama kama aliyeunda kesi mwenyewe akampa mtu kwa kumuita ni mwanachadema, na huyo mtu mwenyewe huwa anatangatanga kwenye vyama vingine, akisikia mkutano si wa Chauma anaenda mikutano ya ndani ya Chauma, anaenda mikutano ya hadhara ya Chauma, eti huyo ndio ametufungulia kesi kwa msajili, eti ni mwanachama wetu, na mikutano ya Chadema haji. Kwa kumtumia huyo huwezi kuiua Chadema.